Na sijui nani nakwambia upige magoti kwa sababu is a waste of time. Ati usafishe masufuria is a waste of time. Hata ukichukua watoto wetu uoshe, hatuwezi chagua wewe, tumemalizana na wewe. Ile kitu naweza kukuokoa Kasongo, labda tuongee na Wakenya wakupatie chance ujieleze. Kama unaweza fufua watoto wa Gen Z wale uliua, labda tunaweza kukusikiza. Kasongo asikizwe asisikizwe? Ahangaishwe? Ahangaishwe? Juzi nimekuwa na yeye pale Olokalau. Alikuwa amekuja hapo na ile kiherere yake. Akaambiwa wewe Kasongo, kuja pole pole. Hii boma iko na mzee mwenyewe. Anaitwa Riggy G. Yeye ndiye mwenye kusema hapa. Kuja pole pole na heshima. Na usilete kiherehere na fitina ile umezoea. Na usilete uongo hapa Nyandarua. Kabla hujaongea, wacha kiongozi wetu aongee. Akuombee ruhusa ndio tukusikize. Nikapatiwa microphone. Nikasema hii mtu nimetafuta siku mingi. Hii Kasongo vile ametusumbua, vile ameua Gen Z, vile amepora Kenya. Nikasema Kasongo umejileta nyumbani. Vile nimekupata, wacha nikupatie maneno. Nikasomea Kasongo dakika 30. Nikamsomea, nikamwambia wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo, wewe ni bure, wewe ni ovyo. Akakunywa maji chupa 16. Kasongo akaishwe siangaishwe? Akunywe maji asikunywe? Sasa huyu Kasongo nikamsomea na nikamwambia ukija hapa ukuwe na adabu. Umezoea kwenda kwa Wajaluo kutukana mimi na jamii ya Wakikuyu, hata kusema sisi ni wakabila. Sisi ndio tulikuchagua ukakuwa rais, na tukichagua wewe Kasongo, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Samoei Ruto, na tulijua wewe ni Mkale. Wewe unatukana sisi kwa nini? Ukome kunitukana. Na mimi nikwambie nikiwa hapa kwa Makuzo, hi cousins, wewe Kasongo umezoea kwenda kwa Wajaluo kunitukana. Mimi nakwambia leo niko kwa my cousins hapa Changamwe. Kama wewe ni mwanaume kuja tukana mimi hapa Changamwe, utajua hujui. Harambee! Harambee! Tumekubaliana? Sasa unajua amekwama ati kwa hii mtu anaitwa Soprano ati amuokoe. Kasongo amefika mwisho. Ati anategemea Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya maharagwe. Mlichagua yeye? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Ati huyo ndio mtu unategemea. Sasa hiyo mtu akienda kumsaidia, watu wanaanguka na micheko. Ati mtu ya kusaidia Kasongo ile ametafuta. Akisimama, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Aende asiende? Hapa tumetangaza, tulikuwa Ukambani, tulikuwa Mlima, tuko hapa Changamwe. Tunatangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na kasia na takataka ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, Governor Nassir, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Si maneno ndio hiyo. Kiongozi wetu Kalonzo Musyoka ameongea. Hapa Changamwe, mwenye kusema hapa Changamwe ni nani? Ni nani? Ni Kalonzo. Kalonzo akiongea ameongea hajaongea? Iko mwingine ya kuongea? Amesema candidate wetu wa kiti cha governor ni Mohamed Ali. Kalonzo ameongea hajaongea? Ameongea hajaongea? Kalonzo akishaongea kwa maneno mengine. Wangapi wanakubaliana na Kalonzo Mohamed Ali akuwe governor wetu hapa jijini Mombasa? Na huyu Mohamed Ali ni kijana shupavu. Kazi yake ya kwanza, na tumemwambia, Ukiwa gavana wa Mombasa, utumalizie madawa ya kulevya yale yameletwa hapa na Hassan Joho, imeumiza watoto wetu. Tumemwambia gavana mtarajiwa Mohamed Ali, ukipata gavana uongee na sisi serikali kuu. Hii poti ya Mombasa bandari isiletwe watoto kutoka mbali, watoto wa Changamwe hapa na hapa Mombasa wapatiwe ajira katika bandari ya Mombasa, wapate riziki. Tumemwambia huyo Mohamed Ali, wewe ni shupavu, wewe huogopi mtu yeyote. Biashara katika bandari ya Mombasa ifunguliwe kila mtu, isifanywe na familia moja ya Joho. Kila mtu apate nafasi yake afanye biashara katika bandari ya Mombasa. Si tumekubaliana? Moha apewe asipewe? Anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Tumekubaliana. Sasa hapa Mombasa tusaidiane, chama ya Wiper, DCP, DAP-K, KADU Asili, tuongee mambo yetu, tujipangane, si ndio? Watu ya Changamwe mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Na ni mbali, mtafika siku gani? Mtakuja? Mtakuja? Mogokari. Mogokari. Mtakuja? Mtaletwa na nani? Moha. Wewe Moha. Wewe leta hii watu yangu hapa Wamunyoro wakuja wakule mali yangu. Mimi nimeshukuru sana. Wacha turudi Nairobi tukasukume Kasongo. Hii Kasongo ni mtu ya kuindwa usiku na mchana. Hatulali, tunalala tumefunga jicho moja, moja tumefungua. Si ndio? Turudi tukamsukume. Tukasukume Kasongo. Mtashikilia baada hii. Na amepanga kuja hapa kudanganya nyinyi. Akija mumlipishe bei kali. Bei ya kusikiza uongo iko juu sana. Pale kwetu tumeweka ni 7,000. 3,000 ya kuja mkutano, 2,000 ya kupiga makofi, 2,000 ya kucheka na kumuonesha meno ya watu ya Changamwe. Kasongo angaishwe siangaishwe? Anyolewe asinyolewe? Wacha tunyoe hii mulu ile mtu kitu amebaki naye. Si ndio? Si mtamnyoa? Mimi nimeshukuru sana my cousin, nitakuja tena na tena. Makazini wapendane, watembeleane na mtafutane na makuzo wengine. Wale wa Mijikenda mkae pamoja, wale ya Taita mkae pamoja, wale ya Taveta mkae pamoja, wale ya Mlimani mkae pamoja, wale ya Ukambani mkae pamoja. We are one great family. Na sisi yetu ni mambo ya familia. Mnataka tukae kama familia? Wacha nione watu ya familia, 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 familia. Asanteni sana, thank you very much.